Ibana, inakuwaje? What's good upande wa pili? Naamini kwamba uko fresh kama kawa. Karibu kwenye Rama K Online na thank you so much kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwa ajili ya kuweza kufuatilia matukio yote ambayo huwaga na kuwekea humu ndani. Leo hii nataka nikufungulie faili ya muziki wa maisha ya The African Popstar kutoka hapa 254. Namzungumzia Nadia Mukami Mwendo aka Kenyan Sweetheart straight out Mwihoko. Nadia Mukami alizaliwa na kulelewa mtaa wa Mwihoko, kaunti ya Kiambu, jirani sana na Nairobi. Alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1996 katika hospitali ya Pumwani hapa jijini Nairobi katika familia ya watoto watano. Alisoma shule ya msingi ya Kari na baadaye kujiunga shule ya upili ya Mount Lavena mtaani Kasarani, Nairobi, ambapo aliibuka na alama ya B+. I say Canadian kasomi ujue, sio kama wasanii wengine ambao nikiunda profile za kwao ikifika sehemu ya kutaja grade huaga na nyamaza ili mradi tu nisiwachomee. Anyway, tuendelee. Nadia baadaye alijiunga na chuo cha Maseno ambapo career yake ya muziki ndio ilianzia. At the age of 18 akiwa bado Maseno, Nadia decided to launch her music career ambapo aliachia nyimbo yake ya kwanza kabisa, Barua ya Siri. Ilikuwepo ni mwaka 2015 ambapo kuna uwezekano mkubwa kabisa hiyo nyimbo ilihit huko Maseno tu, kwani wewe mwenyewe hata ushai kuisikia mahali? I don't think so. Anyway, Kanadia uje kalianza career ya muziki mwaka 2015, lakini kalianza kutamba mwaka 2017, hususan baada ya kuachia kazi ya Kesi ambayo ilimpa fursa ya kuperform kwenye majukwaa makubwa kama vile Blaze ya Safaricom na Luo Festival kule Kisumu. Pamoja na kuwa wazazi wake hawakupenda sana yeye kufanya muziki, lakini ilibidi wakubaliana hali baada ya kuona video ya Nadia ikichezwa kwenye TV. Na by the way, did you know Nadia used to be a radio presenter back then akiwa campus? Eti alikuwa radio presenter wa Equator FM, Campus Radio Maseno University. Anyway, nyota ya Nadia Mukami iliendelea kung'aa sana baada ya kuachia kazi kama vile Si Rahisi, Yule Yule na nyimbo ya Radio Love mwaka jana, mwaka 2019, collab ambayo aliifanya na Arrow Bwoy ambaye baadaye kuliibuka rumors kwamba hawa wawili walikuwepo ni wapenzi, walikuwa na date. Nadia denied by the way. Hatujakaa vizuri, Nadia akafuatisha kazi ambayo inajulikana kama Ikamate hiyo na ikatukamata kweli kweli. Nadia once rose as the winner on KTN's Kipawa Show and went up to the finals of Jenga Talanta Show. Kisha baadaye akasign na lebo ya Hellman Entertainment ya David Guoro, lakini akaja kuitema management hiyo baadaye. Kisa na maana ilikuwepo ni swala zima la pesa, yani do, cheda, mkwanja, hela. Watanzania watakwambia mavumba au mtonyo. Alafu jue ukiona kitu kina AKA nyingi kama pesa, ogopa sana hicho kitu, waga ni hatari. Though Nadia Mukami never explained much about leaving Helmet Entertainment. Sijui pesa iliwafanyaje hapo katikati. Achia hapo. Back to her music. Kulingana na Nadia Mukami ni kwamba mwaka 2019 ni mwaka ambao alikutana challenges kibao tena sana mpaka kufikia hatua ya kutaka kukata tamaa, lakini kuchaguliwa kwake kwenye Coke Studio kulimpa nguvu mpya, ari mpya. Unajua kufanya mashup na African Boy Jux kutoka Tanzania na Chelsea Baronet wa Mozambique sio jambo la kitoto, sio jambo la kispoti spoti, sio jambo la kimchezo mchezo ujue. Nadhani hayo matukio yalizalisha wimbo wa Maombi ambao ulifunga mwaka 2019. Unakumbukaga Maombi hiyo eh? And just before I forget, by the way, hii ni siri yako, simwambi mtu lakini eh? Nadia inasemekana kwamba anamzimikia sana msanii kutoka Marekani J. Cole. Unaambiwa kwamba Nadia huwa anamkrashia J. Cole kinoma noma. Sasa kama wewe ulikuwa na ndoto na ulikuwepo na nia na ulikuwa na waza kabisa kumdate Nadia Mukami, jiangalie mara mbili ya kwanza ujiulize, je, una muonekano wa ki J. Cole J. Cole hivi? If not, mzee baba, futa kabisa hizo ndoto, otherwise utakuja kufa na pressure bure. Alafu najua mimi ni mwanachama wa chama cha wasoma comment. Sasa nikakutana comment fulani hivi ya mwanakamati wa roho mbaya akasemaje, I quote, "Uendelea tu kumkrashia J. Cole lakini ujue utakuja kuolewa na Kinuthia at the end of the day." End of quote. Kuna mshikaji fulani hivi ambaye nadhani Nadia hatokaa akamsahau. Unaambiwa kwamba huyu jamani alikuwepo ex boyfriend wa kwake back then akiwa campus. Ni mshikaji ambaye nitabana jina la kwake, lakini kuna swali mimi huaga nakaa najiuliza, je, huyu mshikaji kuna uwezekano labda alikuwepo na muonekano fulani hivi wa ki J. Cole J. Cole? Sababu nini? Unajua alifanya Nadia Mukami akalia baada ya break up ya kwao. Unaambiwa kwamba alikuwepo first love wa kwake. Hii ni siri yako, usimwambie mtu, lakini ila ningependa wanangu ambao walikuwepo Maseno University kipindi hicho bana, drop pale kwenye comment section uniambie kama ulikuwepo unajua huu mshikaji. Sitomtaja jina, lakini alimfanya Nadia Mukami akadondosha chozi la huba. Chezeaga mapenzi wewe, unaambiwa kwamba hichi kitu hakina mwalimu, usinieke mimi huko. Back to her music. Nadia amefanikiwa kufanya collab na wasanii wenye uwezo mkubwa sana, akiwemo mkali kujulikana kama Arrow Bwoy kwenye collab ambayo inajulikana kama Radio Love, Masauti Kenyan Boy kwenye kazi ambayo inajulikana kama Lola, na juzi kati tu akajisogeza 255 kule Tanzania, akatukutanisha na mkali hujulikana kama Mario kwenye kazi ambayo inajulikana kama Jipe. Kuna EP ama extended playlist ambayo Nadia atakuletea very soon ambayo ameipa jina la African Popstar, na humo ndani utakutana wasanii wenye uwezo mkubwa sana kama vile Maua Sama wa Kuiokota, Khaligraph Jones, Medi kutoka pande za Rwanda pamoja na Mario. Pamoja na haya yote, Nadia alishawahi kushinda tuzo ya Best Female Video kwenye tuzo za Pulse Music Video Awards mwaka 2019. E bana, wacha mimi niishie hapa na nifunge faili la muziki wa Nadia Mukami. Stick around for more entertainment stories. Na kutoka kwangu Rama K, sina la ziada zaidi ya kuambia endelea kuifuatilia Rama K Online upate matukio kibao. Hakikisha kwamba pia umesubscribe na umegonga notification button pale chini ili mradi usipitwe na chochote ambacho nitakuwa nikikuwekea humu ndani.